Mastaa maarufu wa filamu kutoka nchini India, basi ukose kumtaja Hrithik Roshan. Huyu ni star maarufu kabisa ambaye ni mahiri katika uigizaji wake pamoja na kucheza muziki. Naitwa Doreen na leo nimezama mpaka nchini India na kutana na msanii Roshan ambaye amezaliwa tarehe 10 Januari 1974 huko Bombay katika familia mashuhuri huko Bollywood. Yeye ni wa asili ya Punjabi na Kimbagali upande wa baba yake, lakini upande wa bibi, baba wa Hrithik Roshan alikuwa Mbengali. Baba yake ni mkurugenzi wa filamu Rakesh Roshan, ni mtoto wa mkurugenzi wa muziki Roshanlal Nagrathi. Mama yake Pink ni binti wa mtayarishaji na mkurugenzi Jom Prakash na mjomba wake ni Rajesh na yeye ni mtunzi wa muziki. Roshan ana dada mkubwa Sunaina na alisoma katika shule ya Uskoti ya Bombay. Roshan ni wa familia ya Kihindu ingawa anajiona kuwa mtu wa kiroho zaidi kuliko kidini. Roshan alihisi kutengwa akiwa mtoto na alizaliwa na kidole gumba cha ziada kilichounganishwa na kile kilicho kwenye mkono wake wa kulia, jambo ambalo lilifanya baadhi ya vijana wenzake wamkwepe, na amegugumia tangu akiwa na umri wa miaka 6, na hilo lilimletea matatizo shuleni, na alijifanya kuwa jeraha na ugonjwa ili kuepuka vipimo vya kumeza. Hrithik alikuwa na tatizo la kusema lililojulikana kama kigugumizi. Alilazimika kushinda kigugumizi chake na akajiunga na madarasa ya matibabu ya usemi. Babu wa Roshan, Prakash, alimleta kwa mara ya kwanza kwenye skrini akiwa na umri wa miaka 6 tu katika filamu ya Asha 1980. Alicheza katika wimbo ulioimbwa na Jitendra ambao Prakash alimlipa rupia 100. Roshan alifanya maonyesho yasiyo na sifa katika miradi mbalimbali ya filamu ya familia, ikiwa ni pamoja na utayarishaji wa baba yake Aap Ke Deewane katika Aas Paas ya Prakash 1981. Alionekana pia katika wimbo wa Shehar Mein Charcha Hai, na jukumu pekee la mwigizaji huyo katika kipindi hiki lilikuja alipokuwa na umri wa miaka 12 tu. Alionekana kama Govida, mtoto wa kuwasili wa mhusika mkuu katika Bhagwan Dada Prakash. Roshan aliamua kwamba alitaka kuwa mwigizaji kwa wakati wote huo, lakini baba yake alisisitiza kwamba azingatie masomo yake kwanza. Katika miaka yake ya mapema ya miaka 20 aligunduliwa na ugonjwa wa scoliosis ambao usingemruhusu kucheza. Hapo awali akiwa amehuzunika, hatimaye aliamua kuwa mwigizaji, na hata hivyo Roshan alihudhuria chuo cha Sydenham ambako alishiriki katika tamasha ya dansi na music. Alipokuwa akisoma na kuhitimu katika biashara, Roshan alimsaidia baba yake kwenye filamu 4: Khudgarz ya 1987, King Ako 1993, Karan Arjun ya 95 na Koila ya 97, huku pia akifagia sakafu na kuwatengenezea wafanyakazi chai. Na vipi kuhusu ugonjwa wa Roshan? Roshan aliugua hematoma ya muda mrefu, aina ya hematoma ambayo kawaida huhusishwa na jeraha la kiwewe la ubongo. Hrithik alitibiwa vivyo hivyo katika hospitali moja mjini Mumbai na kufanyiwa upasuaji wa ubongo uliofaulu kuondoa uvimbe uliotokana na majeraha ya kichwa aliyopata wakati wa upigaji picha. Na nini kilifanyika kwa upasuaji wa ubongo wa Hrithik Roshan? Alianza kupata maumivu na hivyo kuanza kutumia painkiller, lakini hazikufaulu. Kwa hivyo alienda kwa CT scan mwezi wa Mei mwishoni kabisa. Baadaye iligundulika kuwa kulikuwa na damu kwenye ubongo wake, daktari aliiambia PTI. Roshan ni mmoja wa waigizaji wanaolipwa pesa nyingi zaidi nchini India. Ameshinda tuzo nyingi zikiwemo filamu 6, 4 za mwigizaji bora na zingine za filamu bora. Alionekana mara kadhaa katika Forbes India Celebrity 100 kulingana na mapato yake na umaarufu. Nyota mwenye umri wa miaka 40 ambaye ana vidole 6 kwa mkono mmoja alitafakari na kusema kwamba kutokukamilika mara nyingi hutufanya wazuri. Hrithik pia alisema makosa yake ya vidole viwili yalikuwa beautiful imperfect. Nyota huyo wa Krish aliandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Facebook kwamba nina bahati. Roshan anatambulika katika vyombo vya habari kama mmoja wa waigizaji wa Kihindi hodari kabisa wa kizazi chake, kwa kujitolea kwake kwa kazi yake na kwa uwezo wake wa kujitolea sana kwa kila jukumu. Anasisitiza kujifunza ujuzi wowote unaohitajika na kuigiza mwenyewe, na anajulikana zaidi hasa kwa taaluma yake. Mkurugenzi Ashutosh Gowariker alimsifu Roshan alipoendelea kurekodi filamu ya Mohenjo-Daro licha ya majeraha kadhaa na kuwa katika hali ya matatizo ya akili. Zoya Akhtar ambaye anamchukulia Roshan mwigizaji anayempenda zaidi na kumuongoza katika Zindagi na Milegi Dobara anaelezea juu ya uwezo wake wa kuonyesha hisia nyingi kwenye screen. Mnamo tarehe 20 Disemba mwaka 2000, Roshan alimuoa Sussanne Khan katika sherehe ya faragha huko Bangalore. Licha ya tofauti zao za kidini, Roshan ni Mhindu na Khan ni Muislamu. Roshan anasema kuwa alithamini imani yake vile vile. Wanandoa hao wana wana wawili na walitengana mnamo Disemba 2013 na talaka yao ilikamilishwa mnamo Novemba 2014.
Hiyo ni stori ya Hrithik Roshan, msanii wa filamu kutoka nchini India ambaye nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Naitwa Doreen, tukutane tena next time. Kwa heri.